2019 Bella anaenda kupinduka namna hii, na kipi ambacho umekifanya kikubwa zaidi 2019, maybe unafikiri hutokifanya tena muziki wako wote?
No, kikubwa tumeshajenga kikubwa changu, kikubwa ambacho naweza kuzungumzia kila siku. Kikubwa ni kwamba mimi nimetengeneza mziki wangu, game yangu ya Christian Bella nimetengenezea heshima kwamba hata nisipotoa wimbo mpya mimi nitakuwa nafanya muziki yangu kama kawaida, kwamba napata mzunguko, nipo kwenye mzunguko za show. Nimeshajijengea kwamba muziki wangu hazichuji, napata mialiko za show, napata show mbalimbali. So siwezi kusema kwamba mwaka huu no, nimeshajiandaa, nimetengeneza mazingira baada ya miaka 10 kwenye game. Sasa hivi na miaka 13 kwenye game. So miaka 13 kwenye game, kukaa miaka 13 kwenye game sio mchezo, ni shida sana. So nashukuru Mungu tunaenda miaka 14 nipo, tunafanya muziki, tunakaza muziki ende mbele, tunapata show za nje mara moja moja, tunapata tour za nje. Nimekuwa na tour zangu Marekani, mwakani tena na tour za nje, hivyo hivyo maisha yanaenda vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Shangwe la Katavi unaweza ukalifananisha na shangwe la wapi toka uanze kufanya show zako Bella?
Shangwe za Katavi, no, mikoani shangwe zake siwezi kufananishwa na, siwezi kuwashindanisha. Kila mikoa ina vibe yake, yani sijawahi kuwa disappointed na mkoa yote Tanzania. Sehemu zote ambazo naenda Katavi, Sumbawanga, wapi na wapi, watu wanapokea vizuri, shangwe zinakuwa yani ya kutosha. Kama atakapo Iringa wiki hii kwenye show ya tour ya Ali, so mimi nitakuwa naye, so watu wataona itakapokuwa shangwe kama kawaida.
Mashabiki wa Bella wanamsubiria kwa hamu sana Bella wakiona kolabo na msanii yote wa kike, kwa mfano Vanessa, Nandy, Ruby, Maua Sama. Bella amekuwa ni mtu ambaye anafanya kolabo na wasanii wengi wa kiume.
Ya, hiyo ni kweli, lakini nimeshashirikishwa na Lina, nimeshirikishwa na Snura. Pia nafikiri
Tunazungumzia wewe kumshirikisha msanii.
Ya, sijafanya bado. Kwenye album yangu itakuwepo. Na nisha point Rosa Ree, nisema kama nitafanya na Rosa Ree. Kuna ngoma moja nitafanya na Rosa Ree kama msanii wa kike, na pia Nandy pia ni msanii mzuri ambao anajua kwenye Zuguma na kaa vizuri. Kwa hiyo nafikiri pia Nandy pia kwenye zouk fulani nikipata zouk moja amazing muda wote tu, unajua sisi ni nyumbani, wasanii wetu ni wenzetu. Wao nikipata mzuka kitu fulani hivi nitamtafuta, tutafanya kazi.
Bali Christian Bella umezungumza.
Okay, mimi naishi na resident permit tangu zamani, tangu naingia hapa. Kwa hiyo vigezo kupata uraia na ninayo, lakini itafika muda ambao nita apply kupata uraia. Na pia na sababu ya kuomba uraia kwa sababu Tanzania ndio imeniintroduce kwenye dunia muziki. Sikuwa star kwangu, lakini Tanzania ndio imenipa mimi jina, imenitambulisha, napata michongo kupitia muziki yangu ndani ya Tanzania. Watanzania ndio walinikubali wakanipa nafasi, ndio mpaka leo hiyo nimekamilisha ndoto zangu kadhaa ambazo nilikuwa nayo. So nafikiri kwamba siku itafika nitakuwa, lakini sina uraia bado, naishi na kibali cha kazi na kibali cha kukaa, resident permit na work permit.
Okay.
Ni nje ya music. Kwa nafikiri tungeongelea kwanza vitu vya music. Gharama zake siwezi kuweka hadharani. Sidhani kama ni sahihi niongelee gharama tunalipaga ngapi. Sidhani kama ni sahihi.
Ila ni pesa nyingi.
Lakini ni pesa nyingi, kwa pesa ndogo.
Na unalipia baada ya muda gani?
After 2 years, every after 2 years.
Okay, mwaka 2019 huu unaisha. Kitu gani ambacho umechukizwa nacho sana na kitu gani ambacho umefurahishwa nacho sana?
Na nafikiri ni private kwa sifikiri kama ni muda sahihi labda niongee hivi kwa siku leo ya Chaku. Leo tuna introduce Chaku, Christian Bella na Alikiba, ngoma mzuri sana, nafikiri ndio tungeongelea Chaku. Yeah.
Natamani kujua ugumu kipindi unaingiza sauti na Alikiba uliko.
Machakacha, tujafanya beats kama labda Nigeria au tufanye beats za kizungu, no, tumepiga tu muziki yetu ya nyumbani kama chakacha, tumeimba kwenye melody nzuri, ngoma ni ya kucheza, lakini tumetumia melody nzuri ya mtu aweza kusikiliza, mtu aweza katulia akasikiliza, akaenjoy kwenye
Nagaramia, video ya Nagaramia ipo kwenye YouTube ya Alikiba. Sasa tunataka tujue kwenye Chaku pia itakuwa kwenye YouTube ya Alikiba au itakuwa sehemu zote mbili au kwako?
Okay, video itakuwa kwenye channel yangu, lakini audio itakuwa kwenye channel ya Alikiba. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya ni kazi ya pamoja. Kwa hiyo tunakuwa tunaelewana tu kuweka hii mimi naweka hii. Kwa hiyo ni kazi yetu ya pamoja. Kwa hiyo mimi naweka video, yeye anachukua audio.
Ni video ambayo imemaliza miaka 3 YouTube na so far ina kama milioni 10. Unaitabiria nini Chaku?
Okay, kipindi kile pia okay, siwezi kusema hatukulazimisha, hatupromo push, ilikuwa Hatukuipangia sana, sisi tulifanya tu, lakini ngoma inapendwa. Unajua sometimes kwa pia views zinaweza kuwa nyingi, lakini au views zinaweza kuwa ndogo, lakini kama wimbo inapendwa inapendwa tu. So hii hapa siwezi kutabiria viewers, no. Natabiria kwamba watu watapenda kazi nzuri ambayo tumefanya. Okay, viewers ni nzuri kupata viewers nyingi, lakini siwezi kusema kama hii tukiingia tutafanya hivi na hivi, no. Sio mashindano ya kupata viewers nyingi, no. Tuna cha muhimu ni kufanya muziki mzuri, watu wakisikia wa enjoy, waburudike. Kama itapata viewers nyingi tunashukuru Mungu vyovyote tu, lakini cha muhimu tumehakikisha kwamba tumefanya kazi nzuri, watu wataipenda, video nzuri, kazi nzuri, yani ya kutulia, lakini ngoma ya kucheza, kazi nzuri.
Natamani kujua producer wa audio na director wa video.
Okay, producer amefanya Yogo. Yogo ndo amefanya video, no, sorry, audio. Video amefanya Traveler Msafiri.
Okay, sawa, swali jingine. Na wakati mnafanya ile ngoma na Alikiba, mwanamke ambaye alitumika kama video vixen alikuwa ni Tanasha. Vipi this time kuna mwanamke wote au labda ulimweleza lolote Tanasha kuhusiana na hii kazi yako mpya au uhusiano wako na yeye ukoje?
Video ya safari hii tumetumia msichana wa Kitanzania, na pia watu walikuwa no, hatukutoa mwaliko kwa watu.
Kia kwa wingi.
Tumetoa video, tumemaliza leo, tunaenda Iringa. Tunaenda Iringa, sio show. Tulisema tu tutaka tuachie ngoma. Tuliita waandishi wa habari na marafiki kadhaa. Hatukutoa mwaliko, lakini sio kwamba kwa vibaya. Kwa sababu hatujapanga kwamba tuite watu, sio na tunamaliza hapa tunaenda Iringa. Cha muhimu ilikuwa watu media wafike, tuwape link, tuwape video, tuwape audio, habari ifikie watu wetu kwamba tumeachia ngoma mpya. Ni cha muhimu kuachia ngoma mpya.